Asante sana.
Unajisikiaje kujiunga na familia hii ya mabingwa wa kihistoria kabisa hapa Tanzania?
Kwanza najisikia faraja sana kujiunga na Young Africa sababu ni moja kati ya timu kubwa Afrika na ni timu kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni faraja na ni ndoto nadhani ya kila mchezaji kucheza katika timu kubwa, na kwa historia ya Yanga nadhani ukipata kijana yoyote ukimuelezea kwamba Yanga Afrika wana historia hii, nadhani hawezi kusita kuja kuitumikia Yanga Afrika, na ndoto zao wote vijana wadogo wanakuwa kwamba wacheze timu kubwa kama Young Africa.
Ni wakati gani au ni nani aliyekupa taarifa ya kwanza kwamba unahitajika kucheza Yanga?
Taarifa nilipokea kwa usiku, nilipokea taarifa usiku. Meneja wangu agent wangu I mean, aliniambia kwamba unatakiwa ukacheze Yanga. Sasa mimi nikaona labda kama vile anatania au nini, umeona. Aliniambia tu vile, alafu baadaye tukawasiliana kawaida, alafu hakunielezea kiundani. Sasa baadaye akaja akanipigia simu ndo akanielezea situation nzima ilivyo, na nilipokea kwa furaha. Na nadhani ni moja kati ya changamoto nzuri kuhakikisha kwamba naonyesha uwezo wangu katika level ya juu.
Una marafiki wengi ambao umeshawahi kucheza nao kwenye ngazi ya timu za taifa za vijana kwenye kikosi cha Yanga.
Ndio.
Unawakumbuka wangapi ambao sasa hivi wapo kwenye kikosi chako cha Yanga?
Yupo Kibwana Kibabage, Abu Msheli, yupo Dickson Job, yupo nani mwingine pale. Nadhani ni hao ambao tumekutana kwenye timu za vijana. Wengine kama kina Mwamnyeto, Muda, tumekutana na timu ya taifa ya wakubwa. Farid Mussa, Shua Boy, Jonas Mkude, tumekutana kwenye timu ya taifa ya wakubwa.
Umekuwa na sifa ya kucheza beki wa kulia na beki wa kushoto. Nani wa kwanza alikutumia kwenye nafasi hizi tofauti tofauti?
Nakumbuka mwalimu wa kwanza kunitumia kwenye position ya kwa sababu position yangu ni kulia, position ya kushoto, nadhani kipindi nipo KMC, Abibu Kondo, kocha Kondo ndo alinifuata akaniuliza unaweza kucheza position ya kushoto kwa sababu nataka leo nikutumie kushoto. Mimi nikamwambia nacheza kwa sababu maelekezo si yale yale, sema changamoto itatokea labda kwenye mikimbio na nini na nini, kwa sababu si unajua mtu umebezi kwenye mguu wa kulia. Sasa kuna zile za kutani na nini, umezoea kutani kulia. Kwa hiyo baadaye akaniambia bana, mimi nakuweka wewe utacheza, naamini utaweza kucheza vizuri na unaweza kuperform vizuri kwenye hiyo position. Kwa hiyo baada ya kucheza siku ile nikaperform vizuri. Baadaye akaniambia tukipata majeruhi au kama mtu ana kadi au nini, na nitakutumia kwenye fullback ya kushoto. Kwa hiyo na mimi ikabidi niwe nao kichwani kwamba muda wowote lolote naweza likatokea nikacheza upande wa kushoto. Kwa hiyo nadhani nimecheza mechi nyingi upande wa kushoto na niko comfortable kucheza upande wa kushoto pia. Kwa hiyo sioni kama kuna changamoto yoyote kucheza upande wa kushoto.
Nafasi gani nyingine unayoimudu kiwanjani ukitoa fullback wa kulia na kushoto?
Nafasi nyingine ninayoimudu kiwanjani ni winga, kwa sababu winga na fullback tabia zao ni moja. Tofauti ya winga ni yeye kwenye kuzuia afiki mwisho kwenye box, sio muda wote. Lakini nadhani winga ni kama fullback tu. Kwa hiyo nadhani hiyo position pia nacheza vizuri. Na position nyingine hapo katikati hapo namba 6, sema sasa nilicheza mechi moja KMC, baadaye wakaniambia unacheza lakini tatizo mfupi sana, utakutana na watu warefu itakuwaje? Kwa hiyo nadhani position hizo ndio nimeshacheza sana. KMC nadhani nilicheza namba 6 mechi mbili tu za kirafiki zilikuwa. Baadaye kocha akaniambia hapo unacheza lakini sasa kuna watu utakutana nao warefu hapo, kucheza hapo itakuwa changamoto. Nikachukulia mfano wa Balama Mapinduzi kipindi yupo Yanga Afrika, kuna muda alikuwa anacheza katikati pale, lakini baadaye kutokana labda na height yake na nini, namuona labda kacheza leo fullback, kesho kacheza winga. Situation kama hizo.
Kuna pressure yoyote uko nayo kujiunga na namba, kuingia kwenye timu, ushindani uliokuwepo, ukubwa wa timu?
Of course lazima, kwa sababu ukija timu kubwa kama Yanga Afrika, kitu cha kwanza inahitaji uonyeshe kile ambacho unacho, kwa sababu timu ina malengo yake na wewe mchezaji kama mchezaji pia una malengo yako. Sasa ukisema uje ukae tu useme bana mimi nipo hapa kwa muda fulani nitaondoka na nini, hiyo haiwezi kukusaidia kama mchezaji. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni unaangalia mtu unaye compete naye na unaangalia namna mwalimu anavyohitaji mchezaji wake awe na nini. Kwa hiyo inabidi ufuate anachokihitaji mwalimu, lakini pia wewe unaangalia competition yako na yule mtu, level zipo sawa au vipi, kama kuna cha kuongeza unaongeza ili uweze kumaintain mwenendo wa timu.
Wakati unapata tetesi za kutakiwa Yanga, meneja anakuambia umeshafahamu umecheza pia kwa watani zetu Simba. Kuna lolote lilikujia kichwani kwamba nakwenda kuingia kwenye rekodi ya wachezaji ambao wamecheza hizi timu mbili kubwa kwa umri wangu mdogo?
Kuna mtu mmoja aliniambia, kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, anaitwa Song, aliniambia bana, wewe unaweza kuja kucheza timu hizi mbili kubwa hizi na ni vitu na ni mara chache sana inatokea. Nadhani kama ni wachezaji sidhani kama ni wengi sana ambao wameshawahi kucheza Simba na Yanga. Na kuna wengine hawajacheza hizi timu mbili kwa umri wangu. Umeona? Kwa hiyo mimi pia nilipopokea zile taarifa nikasema naingia kwenye kitabu cha wachezaji ambao wamezitumikia timu mbili kubwa za Tanzania na zaidi katika umri wangu. Kwa sababu wengi nadhani chini ya miaka 25 sidhani kama kuna ambaye ameshatumikia Simba na Yanga ambaye alikuwa chini ya miaka 25. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeingia kwenye historia hiyo na nitaka nayo hiyo moyoni.
Wakati una tetesi zinazidi kuwa kubwa, mashabiki walisema ulivyoondoka Simba ulikuwa unajiandaa kuja Yanga. Hii Singida ilikuwa ni njia tu. Wakati unaondoka Simba ulikuwa na akili kwamba siku moja utacheza Yanga?
Hapana. Na sikuwa na wazo la kuondoka Simba kwa sababu ukizingatia nilikuwa tayari na mkataba na Simba. Kwa hiyo hiyo akili kwamba naondoka Simba ili niende Yanga hata haikuwa kichwani mwangu. Nilikuwa na mkataba na Simba nikasaini kabisa mpaka ikawa official. Kwa hiyo ni mtu mwenye uelewa zaidi hawezi kusema kwamba nilikuwa naondoka Simba ili niende Yanga. Ningekuwa sina mkataba hapo sawa, mtu angesema labda kweli hana mkataba, lakini pia nilikuwa nishajicommit kwamba ni mchezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo nadhani ile swala la kwenda Cyprus baadaye kufeli na nini, ikabidi niende Singida Black Star. Kwa hiyo wazo la kwamba natoka Simba naenda Yanga, sidhani hata kama lilikuwa kichwani mwangu au sidhani kama lilikuwa kichwani mwa agent wangu.
Unaiona Young Africans ikikurudisha kwenye ushindani wa timu ya taifa hasa tunapojiandaa kwenye michuano kama ya AFCON?
Nadhani kwa kipindi hiki cha karibuni ushindani umekuwa mkubwa sana kwenye timu ya taifa. Tunaona wachezaji waliokuwepo timu ya taifa performance zao ni nzuri, na ukiwa kwenye sport kama hii ya Yanga Afrika inakujenga kama mchezaji. Kwanza ku level ambayo umetoka ni tofauti na level ambayo unakutana nayo kwa sasa, kwa sababu saizi tuna Yanga Afrika hapa inashiriki Champions League, ndio. Sasa kuna level zile tofauti. Unajua ligi yetu ya Bongo na Champions League kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo ili wewe kuperform kwenye mechi za timu ya taifa inahitaji uwe na level sambamba na Champions League, umeona? Kwa hiyo kama mchezaji unaweza kumaintain ile level ya Champions League, nadhani kucheza timu ya taifa ni swala la muda tu. Kwa hiyo nadhani mimi kujiunga na Yanga Sports inanibidi mimi kama mchezaji nifanye ninaloweza, niweze kuonyesha uwezo wangu, niweze kuperform kwenye level ya juu ili niweze kupata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga ambao wanasubiria kwa hamu kuona siku moja ukitwanga uwanjani.
Kwanza kabisa kwa mashabiki wa Yanga, na napenda kusema kwamba support yao ndio muhimu, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unahitaji sana support ya mashabiki, kwa sababu Nadhani mpira wa miguu bila kuwa na mashabiki sidhani kama utakuwa na maana nzuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo kama kwa mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga, nachopenda kusema kwao ni support yao. Support yao ndio muhimu, na kwa kila kitu unachokifanya kama ni mechi za ligi, mechi za kimataifa, support ndio inapush wachezaji ili kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wanipokee vizuri na nipo tayari kufanya kazi wanayohitaji katika klabu ya Yanga Afrika.
Jezi unayopenda kutumia namba?
Namba 66.
Kwa nini?
Hii ni inspiration kutoka kwa wachezaji ambao tunaangalia nje, sana sana Trent Alexander-Arnold. Mimi ni mshabiki wa Chelsea lakini namfuatilia sana Trent. Yeah.
Quality yako nyingine ni kufunga mipira ya set pieces. Unafikiri unaweza kuwa na mchango kwenye kikosi cha Yanga kwenye aina hiyo mipira ya kutenga?
Naweza nikasema ndio kwa sababu set piece, kuna kipindi mechi inatakiwa kuamuliwa na set piece. Sasa kama mchezaji unatakiwa ujue hilo kichwani mwako, kwa sababu unaweza kukuta kuna mechi imefika mmefanya kila mnaloweza kufanya, lakini kupata goli kawaida inashindikana, na kupata set piece ni mara chache sana. Kupata set piece katika eneo la goli na nini mara chache sana. Itahitaji mchezaji mwenye skills na nini ili aweze kufanya nini? Kufunga na kusaidia timu yake. Kwa hiyo nadhani ukiendelea kufanya mazoezi kama kila siku ambavyo unafanya, inaweza ikatokea siku opportunity imefika, set piece ndio hiyo hapo na mimi ndio nipo kiwanjani, naweza nikaamua mechi.
Pamoja.
Yeah.
Sawa, basi nakushukuru Isra na kutakia kila la heri.
Asante sana.